Mada inayosema shughuli za uvuvi mkoani Mtwara. Je, zikoje?
Shughuli za uvuvi mkoani Mtwara zikoje? Tuko na vijana wa Mtwara hapa, tuko mtazamo wao, tumepanda, wametukuta kwenye ruti na tuko mtazamo wao. Hivi kwanza samaki wenyewe umewaonjaje?
Onja changu jana. Niling'ang'ania nikasema kweli hiki changu. Alafu sio mkubwa.
Chako chako.
Changu changu sio chako changu. Wewe Changu changu.
Unajua sisi ndugu bwana. Alright.
Samaki huyo.
Wengi. Alright. Brother, toka umefika hapa au kama ni mzawa hapa, shughuli hii ikoje?
Kweli Mtwara kama Mtwara kwanza ni mkoa ambao umebarikiwa kupata samaki wa aina nyingi na wazuri kabisa, lakini kwa ujumla shughuli ya uvuvi si kubwa sana, japokuwa tongea nifike ndio tunapata samaki wazuri, lakini inatakiwa sasa iboreshwe, kwa sababu tunaona hata bado tunatumia zile njia za zamani za uvuvi, na kiasi kama kuna kile kipindi ambacho samaki wanapotea, kwa inakuwa kidogo ni vigumu kwa wale wavuvi kuweza kufanya shughuli.
Dada, samaki wanatoka wapi?
Samaki tunapata kupitia bahari yetu ambayo ni bahari ya Hindi, ambayo mji wa Mtwara pia umebarikiwa kupata bahari ya Hindi, kwa hiyo tunapata samaki. Lakini upatikanaji wa samaki katika bahari ya Hindi kupitia Mtwara umekuwa wadogo sana kutokana na uendeshaji wa uvuvi katika mji wa Mtwara, kwa sababu bado wavuvi wanatumia uvuvi wa kizamani katika kupata samaki. Kwa hiyo mara nyingi samaki wanakuwa wachache.
Zile nyavu wanazozitumia zinaweza hata neti, watu wanatumia neti zile, kuna neti fulani wanatoa hizi za misaada hizi, watu wanatumia mpaka hizo kuvulia samaki.
Bado serikali haijatoa kipaumbele kwa wale wavuvi wadogo wadogo, hasa kutoa elimu zile za miundombinu ya uvuvi.
Asilimia kubwa ya wakazi wa Mtwara, yani kwa kipato chao, wanategemea sana uvuvi.
Ukiangalia mkoa wa Mtwara ndio mkoa ambao umezungukwa na bahari kwa sehemu kubwa zaidi,
na hivyo basi inapelekea wakati mwingine hali ya bahari ikiyumba au mfumo ukiyumba tu kule baharini, namna mfumo ya uvuaji, mfumo wa maisha unakuwa mgumu hapa Mtwara.
Kwa wangeitumia rasilimali iliyopo wangepata samaki wengi zaidi kuliko mikoa mingine ambao wana sehemu ndogo sana ya bahari.
Dada, kuna aina gani ya samaki?
Mtwara kuna aina ya samaki changu, kibua, kuna damdamu, kuna damdam.
Naitwa Damdam. Ana damu nyingi. Okay,
Kuna mzila, alafu kuna tasi.
Kuna aina ya samaki inaitwa pajuan. Pajuan, ni mfano wa samaki kama nyoka ambao kwa wakazi wa Mtwara wameshamweka kama dawa. Kuna ile tabia mtu anakuwa analia akiwa mchanga. Kwa hiyo yule samaki ukimchemsha ukampa yale maji mtoto akanywa, basi mtoto anakuwa halii tena.
Wakazi wa Mtwara wenyewe, wavuvi wenyewe kwanza hawajajikubali kama lile ni kama uvuvi kibiashara. Watu wengi yani tushachukulia Mtwara kwamba ni zao za uzima la korosho basi, lakini hawajabezi sana katika uvuvi. Kivile sasa wenyewe wanavyokuwa yani hawajabezi sana katika uvuvi, vile vile hata serikali naye inakuwa iko nyuma katika kuendeleza swala zima la uvuvi.
Kwa nini Mtwara haijulikani kwa export samaki kama inavyojulikana Mwanza na mikoa mingine?
Kwa kweli yani hapo ni kitu ambacho kinashangaza kwa sababu Mtwara ni sehemu ambayo imezungukwa na maji. Karibia ni mkoa huu umezungukwa na maji sehemu nyingi sana. Lakini sasa yani wakazi wa Mtwara tuseme wako nyuma kimaendeleo. Na yani kama sasa hivi Mtwara tuseme ndio inaanza kujulikana. Yani Mtwara iko nyuma, watu kikazi, kila sekta. Kwa hiyo sasa watu jinsi walivyokuwa nyuma kimaendeleo katika suala zima la uvuvi, wao wachukuli kama ni issue kubwa sana ambayo inaweza ikawatoa. Kwa hiyo unachukua ni kama yani kitu tu cha kawaida, unaenda unavua unakula then basi.
Wazao hapa yani kwa kweli hawafaidiki, kwa sababu utakuta yani wazao hapa wengi wao wanakuwa wanajishughulisha na masuala ya kibiashara tofauti na uvuvi. Yani unakuta wavuvi wengi, mtu anaenda kuwa mvuvi ili mradi tu, yani kutokana tu na hali, yani niseme hali ya umaskini hapa Mtwara.
Japokuwa wamependelewa, Mungu amewapendelea kuwa wana bahari ambayo labda imewazunguka maeneo mengi sana, lakini hawajishughulishi kutumia yani ile bahari kuitumia kama kitega uchumi chao.
Samaki ambao wanapatikana naona kama wanakuwa wanajitosheleza kwa baadhi tu ya jamii ambayo ipo inatuzunguka wenyewe, kwamba wanauzwa kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo sidhani kama soko ni kubwa sana, ila samaki wapo.
Tuzame ndani alafu turudi kuongea na wakazi wa Mtwara.
Hali ya uvuvi naweza nikasema kwa kwetu huku kusini ni mbaya kwa sababu hatuna manufaa. Nimeanza kazi nikiwa na miaka 18 na mpaka hivi ninavyosema manufaa yale hakuna. Yaani ninafanya hii kazi kutokana na nini? Sina kitu chengine cha kufanya huku kusini. Na hii kazi nasikia kwamba inalipa, lakini mpaka mimi nakwambia umri huu hapa ninavua, sina hata kiwanja kile cha kusema kwamba naweza nikajenga yani. Tunatumia mitumbwi ambaye haina uzipaa, tunatumia kasia hii ya kusukuma kwenda hivyo, unajua. Na pondo nini ndio tunaenda huko. Tunakwenda huko nje huko. Sasa huko kama imetokea bahati mbaya wewe ukipinduka huko hakuna anakuhesabia kama nani ametoka. Ila wale watu ambao umewaacha bandarini ndio wanajua kwamba fulani ametoka na mpaka saizi hajarudi. Kwa hiyo ndio hatari ambayo tuko nayo. Hatuna vifaa vya kutulinda huko nje huko. Tunatoka asubuhi, yani kuanzia saa 2, saa 3, tunarudi kuanzia saa 10. 10, 11 ndio tuko hapa pwani. Kwa sababu hapa mavuvi ni mbali. Kwa hiyo kama ingekuwa tuna usafiri, yani mashine hata hiyo horsepower 1, 2, 3, tunaenda tu mapema na tunarudi. Naamini kama tungekuwa na vitendea kazi, mbona shwenga tu tungepata tu mshiko, tunajenga, tunafanya hivi. Serikali inaomba itusaidie mikoa ya kusini, yani pamoja na Lindi na Mtwara, itusaidie vitendea kazi. Wavuvi tupo na tunahitaji kuendelea.
Tumerudi, tumetoka kumsikia mvuvi Ali ambaye ametoa mtazamo wake binafsi juu ya shughuli ya uvuvi au tunaijadili kwenye mada hii ya kwanza kwenye kipindi cha Minibuzz tukiwa mkoani Mtwara. Tumesikia na uzuri bibi wa kuzama ndani. Sio maoni tu yetu sisi, bali tunapata maoni ya yule mhusika zaidi.
Na wamesema wakipata vifaa mbona suanga tu.
Shwanga tu watajenga. Brother, tufanye nini kuboresha uvuvi Mtwara?
Watanzania wengi huwa ni maskini. Kwa hiyo hapa kikubwa sisi tunategemea serikali. Kwa hiyo tunataka tuende kwa serikali moja kwa moja tueleze matatizo yetu kuhusu uvuvi, ambayo kama Mheshimiwa Ali alivyosema hawana vifaa vya kuvulia, wanatumia zile sasa zile inapelekea mikono kuchoka, unaweza baadaye mtumbwi ukazidiwa na maji ukazama, kwa hiyo ikapelekea wao wenyewe kupoteza maisha.
Kasi.
Kwa hiyo kikubwa ni serikali tuangalia jinsi gani wanaweza kuboresha uvuvi.
Na pili ni kuwakamata wale wavuvi wote ambao wanavua kwa kutumia nyavu za kutupa. Yaani napomaanisha nyavu za kutupa ni zile baruti. Maana baruti inaua hata mayai nini na nini vyote na mazalia yote yale ya samaki. Na kingine ambacho ni kikubwa kwamba bahari ya Mtwara ni tofauti na bahari nyingine zote zilizokuwa hapa Tanzania.
Kwa nini?
Tanzania kote.
Hivi.
Kwa maana hii ni deep sea, wenyewe wanaita ni deep sea. Bahari ambayo ina kina kikubwa sana. Kwa hiyo kama bahari ambayo ina kina kikubwa inafaa kwa wale wavuvi ambao wenye vyombo vikubwa vya kuvulia nini samaki. Hilo ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua wavuvi wa hapa Mtwara. Inasababisha kupata samaki ambao walikuwa wachache, wengi wanaenda katika mazingira ambayo ya kawaida kutokana na vyombo vyao. Wengi wana mitumbwi tu, majahazi ya kawaida, hawana zile boti za kuvua samaki ambao wakubwa ambao itazalisha Mtwara mzima kupata samaki na wengine kupeleka baadhi ya maeneo ya Tanzania kwenda kufanya biashara.
Alright.
Lakini swala la soko, kwa soko lipo, soko lipo.
Yeah. Soko la samaki wa Mtwara lipo.
Na vile vile ipate kutangazwa ili ipate kujulikana kwamba kuna wavuvi, kuna bahari. Mimi nadhani Mtwara ipo nyuma sana kwa kila kitu. Ndio maana hata hii shughuli ya uvuvi inakuwa haieleweki eleweki. Wavuvi unakuta wanatumia vifaa loko sana, mtumbwi. Kama mimi huwa napenda sana kwenda baharini, huwa naenda kuangalia kule wavuvi jinsi wanavyovua jioni. Kuna wavuvi wao wanavua samaki fulani wanaitwa pweza. Wanakuwa wamechonga miti mbele, wameichonga hivi miti. Wale pweza wanapenda kukaa kwenye mapango. Kwa wale wavuvi wanaenda kule wanawachoma na miti ile. Ndio unakuta mvuvi amekamata pweza mmoja anarudi nyumbani. Kwa hiyo pweza akimuuza hapati kitu chochote.
Lakini na wao pia wajitahidi kwenye kuvua, kama alivyosema kaka, wanaweza wakaenda wakavua tu labda pweza mmoja yani wana ile tabia ya kulizika haraka. Kwa hiyo wajaribu kujua kama tumezungukwa na bahari na tunashukuru Mungu tuna samaki, hebu tujaribu kujitoa kwa kufanya kazi ili tuendeleze zaidi biashara ya samaki katika mkoa wa Mtwara. Yaani mimi maoni yangu kwa hilo, yani wasio wavivu sana.
Watanzania wameendelea kutoa hisia yao. Kipindi ni Minibuzz na hii ni mada ya kwanza.
Kuongea kuhusu shughuli ya uvuvi. Tunasikia wengi wakisema kwamba kuna samaki, kuna opportunities, bahari ya Hindi imezunguka mkoa huu kwa sehemu nyingi sana, lakini bado hatutoi au hatujulikani wakazi wa Mtwara kama mkoa unaotoa samaki kama mikoa mingine. Kwa hiyo kuna haja ya kuleta marketing, kuisimamia, serikali ingilie, itumie kama chanzo cha kuinua maisha ya Tanzania.
Ni kweli kabisa, Watanzania wamesema ndani ya Minibuzz kwamba kuna wakazi wa Mtwara sio wepesi kwenda kuvua, lakini hatujui kama wavuvi wanaovua huko ni watu wa kutoka nchi za nje, kutoka hapa, lakini nje ya mkoa huu au vipi? Mimi sielewi. Wewe ndio utafanya utafiti, utajua kama wanaovua ni watu gani. Hata kama wapo, basi inaonekana ni wachache sana. Kwa hiyo kazi kwako mkazi.